Tairi. Tunaenda kuokoteza sasa nyasi. Ni msimu wa kuokoteza nyasi, nyasi za shida. We ng'ombe zipo pale Magadula, hamna shida. Ng'ombe zipo. Sawa.
Njoo tuogelee
Sasa wewe Magadula, unaenda Magadula? Jamaa ametoka huyo.
Chapelo, ng'ombe penye zilikuwepo hazipo na hazionekani kabisa.
Mimi Magadula bwana, acha kunitisha bwana. Hebu tuendelee kuogelea. Bwana ng'ombe zilikuwepo tu bwana. Eh?
Chapelo, acha masiara bwana. Twende tukatafute ng'ombe bwana.
Mimi na wewe bwana Mbogo bwana vipi? Jamaa njoo tuoge na nyie.
Tunaona huu Mbogo tumepita huko. Chapelo, Mbogo, mimi nimechoka jamani. Nimechoka, siwezi kuendelea kutafuta ng'ombe. Hii miguu inaelekea kwenye shamba la Bikulona.
Madula, nini tena? Unaogopa nini bwana? Twende tukatafute ng'ombe bwana. Eh? Ishi? Mbogo, unaona jamaa amerudi sasa.
Mwache bwana, hana shida kutafuta ng'ombe. Twende tukatafute ng'ombe.
Sawa bwana, twende bwana. Haina shida. Tajua mwenyewe na baba yake ataenda kumwambia nini, najua mwenyewe.
Hapana, nahisi kama njaa imeniuma yani.
Kikuume kivipi bwana? Ulisema tukatafute bwana, twende tujikaze tu.
Chapelo.
Nini tena Mbogo?
Mimi naona nimechoka bana. Mimi kwenda kufika kwenye msitu wa Bikulona kule. Ule msitu unatisha bana. Mimi nimerudi bana.
Jikaze bwana Mbogo, tutafute ng'ombe bwana. Eh? Wewe umechoka na jamaa yule amechoka tena. Sasa inakuwaje mwanangu unanitegeza peke yangu? Eh?
Mimi huko hapana siendi.
Kwa nini tena?
Mimi nimesema nimechoka, alafu cha ajabu njaa imeniuma.
Wote bwana, njaa imetuma. Na wewe unafahamu kabisa toka asubuhi hatujala. Na ndo kwanza kabisa ng'ombe wamepotea. Eh? Tujikaze tukatafute ng'ombe bwana, jitahidi bwana. Sawa?
Usipende kuning'ang'aniza sana. Alafu kitu kingine nimekumbuka, kwenu ni masikini sana. Nenda ukazitafute ng'ombe. Mimi baba yangu ana uwezo wa dhati, dada zangu wapo wataolewa, kisha ng'ombe zitarudi. Na wewe dada yako ana jicho moja ambalo hata kuja kupata shemeji sio leo. Wacha mimi nirudi nyumbani.
Bwana Mbogo, ningependa bado tukatafute ng'ombe bwana. Sawa, dadangu ana jicho moja, lakini hizo ni mali. Babako amehangaika miaka mingi kutafuta hizo mali. Alafu kumbuka wazi, eh? Tumepoteza wote. Wani hizo ng'ombe ulizopoteza ina maana sio mali. Haina shida kwa kuwa umekata tamaa, haina shida. Acha mimi nitafute ng'ombe bwana.
We nenda bana, mimi nimeenda bana.
Haina shida. Haina shida.
Magadula! Magadula!
Hey! Nilijua tu bwana huwezi ukaendelea. Na Chapelo yuko wapi?
Nimemwacha ameenda kutafuta ng'ombe kule.
Huo ndio ukamanda bwana, twende.
Odi. Mzee Matonya. Mzee Matonya, odi.
Karibu mzee mwenzangu.
Uzee. Sasa nimekuja hapa nataka kuuliza. Wanangu, mpaka masaa kama haya huwa sio kawaida ng'ombe wasiwepo zizini, mzee mwenzangu. Sasa cha kushangaza hawapo. Nimefika hapa Kiguna njia, unavyoniona nimetokea huku nikuja hapa, labda watoto wako watakuwa wamesharudi.
Bado hawajarudi. Labda wamechungia mbali, ndio maana hawajarudi muda huu.
Wananichanganya.
Na hapo kungekuwa na shida, ungeshatuambia hata kwenye simu. Mbona simu wanazo?
Matonya, si kawaida. Ukikumbuka kipindi cha ujana wetu, masaa kama haya tulikuwa tunakuwa tumesharudi muda mapema sana nyumbani. Sasa vijana wetu hawa wananitia wasiwasi.
Lakini tusipate shida, tujaribu tu kuwasubiria. Watarudi, labda kuna sehemu wanachungia ni mbali. Mbogo, mbona mna hema hema sana? Mnakimbia kitu gani? Kuna nini? Ng'ombe ziko wapi?
Baba, ng'ombe zimepotea.
Zimpotea, mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa na wenzangu, tulikuwa tunaogelea. Sasa baada ya hapo tukakuta ng'ombe zimeshapotea.
Ni kweli mzee alivyoongea mwenzangu Mbogo, tulikuwa tunaogelea na wenzangu watatu. Ng'ombe zilikuwa karibu tu. Kuja kushtuka tukakuta ng'ombe zimepotea, zimetoroka. Tumezifuatilia, tumegundua zimeingia kwenye msitu wa Bikrona. Hivyo tukaogopa kulingana na msitu unavyotisha. Lakini mwenzetu Chapelo amebaki huko.
Na Chapelo mlikuwa naye?
Ndiyo mzee.
Wewe ni mtoto wa nani?
Mimi naitwa Magadula, mtoto wa mzee Kanogo.
Nina imani hata Chapelo ng'ombe aweza kaziona, maana ule msitu unatisha, kuna vitu vingi, wanyama ni wengi.
Mbogo, mimi naenda.
Oya. Sawa kabisa mwanangu.
Mzee Matonya, mbaki salama.
Haya, uende salama na wewe.
Tutajulishana tutakaloendelea.
Haina shida mwanangu.
Asante, salama.
Sawa.
Lakini mi ng'ombe, zile ng'ombe roho imeniuma sana kuzipoteza zile ng'ombe.
Ni kweli baba, roho inaweza ikakuuma, lakini baba kuwa na imani. Mbona nina dada zangu hapa nyumbani ni wazuri tu, ataolewa tu. Mbona kuwa na wasiwasi baba? Zile ng'ombe hata zikipotea sawa tu. Dada zangu ataolewa, ng'ombe zitarudi tu baba.